Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bana, kwanza hongera sana kufika mahali hapa, lakini pia hongera kwa kazi mpya ambayo inafanya vizuri na nategemea mwaka huu yawezekana ikawa ikaingia kwenye tuzo ambazo leo hii zinaenda kuzinduliwa. Kwanza ulipopokea mapokeo ya kwamba tuzo zimerudi, tuzo zinakuja tena, wasanii watapata tuzo, ulijisikiaje kusikia nani?
Kwanza kama mdau na nikiwa kama msanii nijisikia vizuri. Ni kitu ambacho msanii yoyote angetamani kukiona kinafanyika kwenye nchi yake. Kumekuwa na tuzo nyingi za kimataifa ambazo Watanzania wamekuwa wakizifurahia na tumekuwa tukiwakilishwa vizuri na wasanii wenzetu wengine. Kwa hiyo kuona na kwa nchi yetu zimerudi tena ni kitu ambacho kinaongeza hamasa na kinaongeza tija kwa kazi za wasanii. Kwa hiyo ni jambo zuri, na mimi pia kama mdau nimejisikia vizuri na nafikiri ni mwanzo mzuri.
Okay.
Naam.
Wengi tunaamini kwamba tuzo hizi huwa zina base sana kwa wasanii wa Bongo Flava. Lakini mwaka huu tumeona hata wewe hapa umefika katika uzinduzi. Tutegemee makubwa katika upande wa gospel, hasa katika upande wa tuzo.
Gospel kama gospel muda wote imekuwa ikifanya vizuri. Nafikiri kwa kukumbusha, labda ulikuwa mdogo. Nafikiri kama sio tuzo za kwanza zilileta hadi Songo Mbingo, ambapo msanii wa gospel Rose Muhando alipenya akapata tuzo, nafikiri ilikuwa ni Kili Awards. Sikumbuki ilikuwa ni miaka gani, zikaleta shida kidogo na ikaonekana kuna haja ya sisi watu wa gospel kuwa angalau na tuzo zetu kutokana na udhamini uliokuwepo. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mpaka leo gospel inafanya vizuri. Kwa hiyo sioni ajabu kuwa pamoja na tunafanya kazi moja, japokuwa sisi gospel tunafanya bora zaidi kwa sababu tunawaelekeza watu kwa Mungu, lakini wakati huo tunahudumia jamii. Wenzetu wa upande wa miziki mingine wanahudumia jamii na kidogo wanaweza wakaelekeza watu kwa Mungu, lakini sisi ndio eneo letu zaidi. Kwa hiyo nafikiri tuko kwenye eneo sahihi, na sisi watu wa gospel tunategemea ya kwamba tutafanya vizuri zaidi na itasaidia pia kuonyesha ubora na umahiri wa watu wa gospel wengi zaidi, na kuna siku tutazikomba zote.
Mimi nataka nifahamu, umesema Rose Muhando wakati anashinda ile tuzo ya Kilimanjaro Music Award, kweli zilizungumza story nyingi sana kwamba kashinda, lakini yeye sio msanii ambaye anaimba mziki wa kidunia. Nataka nifahamu kuna vigezo vyote ambavyo wasanii wa dini mmeviweka kwamba sisi hatuwezi kupokea tuzo ambayo ina jina hili, maybe alisadiki na kile ambacho kipo kwenye maneno ya Biblia?
Kwa sisi tuna maadili yetu na tuna miongozo yetu kama watu wa dini au watu wa Injili. Mojawapo ya vitu ambavyo sisi huwa hatukubaliana navyo ni pombe, na zile tuzo zilikuwa zinadhaminiwa na kampuni mojawapo ya pombe, nafikiri ziliitwa hadi jina, nafikiri bahati mbaya nimelitaja mwanzoni. Kwa hiyo kisingekuwa kitu kizuri kwa mtu ambaye anahamasisha jamii ama anafundisha ama anaelimisha kwamba watu wasifanye kitu fulani alafu amedhaminiwa na kitu ambacho kina moja ya vitu ambavyo havitakiwi kwenye kazi yake. Na ndio ilikuwa sababu kubwa ya maneno. Lakini zingebaki tuzo kama tuzo, nafikiri tuzo kama tuzo hazikuwa na shida. Shida ilikuwa nani aliyedhamini hizo tuzo.
Okay, asante.
Yeah, asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.